Rafiki wa kweli ni yule ambaye atakwambia ukweli wote bila kujali urafiki wenu utaharibiki, utaisha, bila kujali ya kuwa utamchukia, bila kujali kuwa unaweza ukamuua, bila kujali kuwa unaweza ukamfunga gerezani, bila kujali kuwa urafiki wenu utavunjika. Rafiki wa kweli ni huyo. Rafiki wa kweli sio yule ambaye anakuambia uongo bila kujali uongo huo utafanya watu wakuchukie, bila kujali uongo huo utafanya uingie kwenye laana, bila kujali uongo huo utaingiza nchi kwenye shida, utaingiza watu wako kwenye shida, utaingiza watoto wako kwenye shida. Huyo sio rafiki wa kweli ambaye anataka tu akwambie ambie na wewe umfurahie tu machoni, lakini mwisho wa siku kateseke mbele. Sio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekwambia ukweli bila kujali mtakosana katika huo ukweli. Viongozi wetu wengi, watawala wengi wanakuwa wanapigwa na magonjwa mazito, ni kwa sababu ya dua za wananchi. Na pigo akikupiga nalo Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza akakutatua hapo. Hakuna mtu anaweza kukuponya hapo. Ni Mungu mwenyewe ambaye amekupiga kwa huo ugonjwa kwa sababu ya yale machozi ya wananchi, kwa sababu ya zile dua za wananchi. Nazosema kwamba dua la kuku halimpati mwewe, halikupati kwa huku nje tu, lakini kwa ndani mna mazito ya kwenu, kwenye familia zenu mna mazito sana, mna mazito ambayo hamtamani mtu ayajue. Hilo ndo dua la kuku kwa mwewe, hilo ndo dua za wananchi, hizo ndo dua za wananchi kwenu viongozi na watawala. Hamuhitaji nabii atakayewaombea, hamuhitaji mchungaji sio atakayewaambia funga siku ngapi. Mnahitaji mtu mkweli kama Mbarikiwa Mwakipesile. Mnahitaji mtu mkweli mkweli kama Mbarikiwa Mwakipesile ambaye alikuwa anawaambia kwamba hayo mnayoyafanya si sawa. Na unakuta kila alipokuwa anawaambia kwamba hayo mnayoyafanya si sawa, alikuwa anatoa na njia kwamba mfanye 1, 2, 3. Lakini huyo ndo anayechukuliwa ndo adui mkubwa. Huyo ndo anayechukuliwa yani ni mhalifu mkubwa kwa sababu ya kusema ule ukweli. Huyo ndo anayechukuliwa kama yani huyo anaichukia sana serikali, anaikania. Hapana, huyo ndo rafiki wa kweli, wengine wote hao wanafiki. Mungu anachohitaji, anahitaji rehema na toba kutoka kwenu. Mungu hahitaji sadaka zenu. Mungu anahitaji mgeuke na muache ule uovu wenu. Kama ni mikataba mibovu, basi anachohitaji ni ile mikataba mubatilishe, muibatilishe wazi. Kama kuna mikataba watu wanaipigia kelele, wananchi wanalia, kwa hiyo Mungu anahitaji muibatilishe hiyo. Kama kuna mambo ambayo mnafanya wananchi wanaumia, wananchi wa Ngorongoro wanavyolia vile, Mungu anahitaji muache. Kama vile ambavyo mnakuwa mnafanya kuwatoa wananchi wa Ngorongoro kwa nguvu, watu ambao wamekaa pale miaka ya kutosha, miaka ya kutosha, lakini leo hii wanaenda kuondolewa kwa sababu ambazo hazijulikani, hazijulikani, kwa sababu ambazo hazina mashiko. Hata mkisema kwamba tunataka tuendeleze, sijui tujenge hoteli, hoteli si bora kuliko wananchi, hoteli si bora kuliko maslahi ya wananchi, hoteli si bora kuliko uhai wa wananchi. Eti watadhuliwa na wanyama. Miaka yote wameishi humo, miaka mingi wameishi humo, mbona hawajaisha kwa kudhuliwa na wanyama? Mbona hawajaisha? Wameishi siku zote humo, wameishi siku zote. Kitu chochote kinachofanyika basi kifanyike kwa kujali maslahi ya wananchi, lakini wale wanavyokuwa wanaumia mioyo wananchi wa Bagamoyo, sijui wa Ngorongoro, sijui wanavyokuwa wanaumia mioyo wale ambao unakuta wengine wameishi siku nyingi hapo, mwisho wa siku unakuta unakuja kuambiwa ni eneo la serikali, wanakuja kubomolewa nyumba zao. Machozi yao hayo ndiyo yanayofanya viongozi wa nchi waumwe magonjwa ya moyo, wapatwe na presha, wapatwe na magonjwa ya macho, waumwe miguu, waumwe na magonjwa mengine mazito mazito, kwa kule kuiacha haki na kufuata ubatili. Hakuna chozi la mtu ambalo linakwenda bure. Hakuna. Mwanadamu sio samaki. Hakuna, hakuna, hakuna chozi la mwananchi ambalo litakuwa bure. Tena wakati mwingine naweza kuthubutu kusema ana heri maskini asiye na mali nyingi, maana hata magonjwa yake anayokuwa anapigwa nayo sio makubwa kama wanayopigwa nao hawa viongozi. Ni suti, narudia kusema ni suti, ni suti zinazotustiri, ni suti. Na kule ambako kunataka ukiwa kiongozi basi wewe unavaa kitanashati, kuna namna fulani, hizo ndio zinazotustiri. Wengi wao wanasema kwamba dua la kuku halimpati mwewe. Dua la kuku halimpati mwewe. Kwa hiyo huku chini Hata kama wananchi wanalalamika, wanaumia vipi, eti kuna jambo ambalo halijaenda sawa juu, hata kama walalamike vipi, eti sijui kuna mikataba ambayo wao wananchi hawajailizia, wanalalamika na wanakuwa wanatuombea mabaya. Hilo ni dua la kuku, halimpati mwewe. Mimi niseme kwamba si kweli. Hakuna ubaya ambao unaweza ukawa unamfanyia mtu hautakurudia wewe mwenyewe. Hakuna ubaya ambao unaweza ukawa unamfanyia mwanadamu mwenzio hautakurudia wewe mwenyewe. Ubaya unaofanya wowote ule, ujue ni akiba ya kwako wewe mwenyewe, na wema wowote utakaofanya nao utakuwa ni akiba yako vile vile. Leo hii unaweza kusema dua la kuku halimpati mwewe. Ukiangalia viongozi wetu wengi wa nchi wana magonjwa mazito. Ni siri ya suti tu, ni siri ya suti na zile nguo tu ambazo zinakuwa zinawastiri, ni siri ya yale majina wanayoitwa waheshimiwa. Ni siri ya yale majina tu ya kuwa mheshimiwa. Ni siri ya suti wanazokuwa wanavaa. Ni siri ya zile nguo tu zinazowastiri. Lakini ukweli wana magonjwa mazito. Wana magonjwa ya ajabu. Wana magonjwa ambayo raia wa kawaida huku chini hawana. Wananchi wa kawaida huku hawana. Wana magonjwa mazito. Leo ukiangalia kama dua la kuku alimpati mwewe. Leo ukiangalia kuna wengi wanaoitwa waheshimiwa, kuna viongozi wengi wana magonjwa ya moyo. Wana magonjwa ya moyo ambayo wao hawajui yanatokana na nini, pamoja na kwamba wana fedha nyingi ambazo hizo fedha walijua zitatuliza mioyo yao, wana mali nyingi ambazo hizo mali walijua kabisa kwamba tukiwa na hizi mali tunaweza tukatibiwa popote, tunaweza tukala chochote, tunaweza tukajiwekea ulinzi, tukawa sefu sisi na familia zetu. Wakati walikuwa wanajua wakiwa na hivyo ndipo watakapokuwa salama kabisa. Lakini cha ajabu wanakuta wana magonjwa ya moyo mazito ambayo hayatibiki nchini na mengine hayatibiki kabisa. Na wao wanasubiri kudra tu za Mwenyezi Mungu na kwamba Mungu afanye lolote walau waweze kutoka hapo. Hizo ndo dua za wananchi. Unapokuwa unafanya mambo yanayokuwa yanawaumiza wananchi mioyo, wewe mwenyewe hautakosa kuumia moyo. Unapokuwa unafanya mambo, unasaini mikataba ambayo mikataba hiyo wananchi wanakuwa wanalalamika na mioyo yao inakuwa inaumia, wewe mwenyewe hautakosa kuwa na magonjwa ya moyo. Yale maumivu anayoyapata na wewe mwenyewe yatakuwa yanakuja kukupiga. Hiyo inakuwa inaonyesha kuna mtu umemuumiza moyo. Inakuwa inaonyesha kwamba kuna jambo hujafanya sawasawa, kuna mtu ambaye moyo wake umeulalua. Na kwa sababu viongozi wetu wengi, viongozi wa nchi zetu hizi za Kiafrika na viongozi wa nchi yetu hii Tanzania, kuna watu wengi wanakuwa wamewaumiza moyo, na wao ndio maana unakuta hawakwepi yale mapigo ya magonjwa ya moyo. Wengi unakuta wana pressure, wengi unashangaa na pressure za kushuka, mwingine ana pressure za kupanda. Ni kweli ana hela, ni kweli amejilimbikizia mali nyingi, ni kweli anasaini mikataba ambayo unakuta taifa litakuwa kwenye shida, wananchi hawawezi kumfanya chochote, lakini Mungu anakuwa anasikia yale maombi na dua za wananchi, anazirudisha, zinaenda kupiga moyo wake, zinapiga mioyo yao viongozi, mioyo ya watawala. Ndio maana unakuta wengi wana magonjwa ya presha, wengi unakuta wana magonjwa ya moyo, wengi unasikia sijui figo zimefeli, wengi wanaishi kwa neema tu ya Mungu, kwa neema ya Mungu tu, wengi sana. Na ndio maana unakuta wengi viongozi wengi, yani wengi, wengi sana viongozi unakuta wanatumia miwani kutazama. Sio shida kwamba eti labda wamesoma sana, hapana. Ni ile laana, yale machozi ya wananchi, yale machozi ya wananchi, yale machozi na vilio vya wananchi, vile ndio ambavyo vinaenda kupiga fahamu zao, vinapiga kelele kwenye masikio yao. Vile vilio vinapiga kelele kwenye masikio yao, na ile mishipa ya fahamu inakuwa inaumia, inavuta. Mwingine anaanza kuona, yani anaona kama vile hasomi vizuri, mwingine hawezi kutazama vizuri. Ni nini? Ile mishipa ya fahamu ni vile inavyosikia kelele za watu, kelele. Wengine ni siri zao tu. Kuna maluelue ambayo anakuwa anayaona usiku, Sio kawaida. Kuna maluelue ambao wanakuwa wanakutana nayo, sio kawaida. Ni kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28. Nitaanzia mstari wa 15 na nitaruka 35. Na anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya. Pale ambapo hautafuata maagizo ya Mungu anayokuwa na kuagiza kupitia vinywa vya watumishi wake. Wanapokuonya basi wewe ni kukamata na kuweka ndani. Wanapokuonya wewe unawachukulia ni kama maadui zako. Wanapokuonya wewe unaanza kuwawazia mabaya na kuanza kupanga njama za kuwatoesha duniani. Basi Bwana atakufanya uwe unakemewa katika kila jambo unalokuwa unalifanya. Mungu atafanya uwe unakemewa katika kila unalokuwa unalifanya. Hata lile ambalo wewe unaona ni zuri, unashangaa tu, unakuwa unakemewa na kila mtu, na unakuwa unachukiwa na kila mtu. Unakuwa unakemewa mpaka na wanyama wanakuwa wanakukemea. Utafikiri mchawi, yaani unakuwa unaishi kama mchawi vile. Ni Mungu anakuwa anayaruhusu hayo, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako. Utakuwa unakemewa mpaka pale utakapokufa kwa haraka kwa ule uovu wako. Mstari wa 22, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufuata hata uangamie. Navyo vitakufuata. Atakupiga kwa homa, atakupiga kwa koga. Magonjwa mengine hayasemekani, magonjwa mengine hayajulikani, hayasemekani, magonjwa mengine hayajulikani yametoka wapi. Mungu atakupiga kwa hivyo. Mstari wa 35 anasema Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito usilopata kupozwa, yani jipu lililo zito usilopata kuponywa, tokea wayo wa miguu mpaka utosi wa juu. Bwana atakupiga miguu na magoti kwa jipu. Wengi viongozi wa leo ni shida, suti zinatustiri sana, suti zinawastiri sana, lakini wengi miguu ni shida. Wengi wana changamoto za miguu, wengi wana changamoto za macho, wengi wana magonjwa mazito mazito sawa na uovu wao ulivyo mkubwa. Wana magonjwa makubwa sawa na udhalimu wao ulivyo mkubwa, sawa na watu wanavyokuwa wanaghalilia. Wengi sana. Ndio maana unakuta wengi wanatumia miwani, wengi sana unakuta wanatumia miwani, wengi sana unakuta wana magonjwa ambayo ni siri yao na madaktari wao wanaowajua. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya zile laana za wananchi, za wananchi. Mtazunguka kuombea kwa manabii wakubwa wakubwa, na ndiko ambako unakuta wanakuwa wanachagua kusali huko, wanaenda huko, wataombewa hayo magonjwa yao, wataombewa, lakini unakuta hawaponi, hayaponi hayo magonjwa, hayaponi. Pamoja na kwamba watatoa sadaka nzito nzito, watatoa bahasha nzito nzito, watatoa sadaka kubwa, lakini unakuta hawaponi hayo magonjwa, hawaponi. Ni kwa nini? Hayo magonjwa yalikuwa hayahitaji sadaka kubwa. Hayo magonjwa yalikuwa hayahitaji sadaka nyingi, yalikuwa hayahitaji sadaka ya hayo magonjwa yalikuwa yanahitaji mtu atakayewaambia ukweli. Hayo magonjwa yanahitaji mtu atakayejitoa mwanga kusema ukweli, ili muweze kuacha uovu wenu na kugeuka. Na ukiacha tu ule uovu wako, kwa sababu unaweza ukamuonga mchungaji wako, unaweza ukamuonga nabii wako, unaweza ukamuonga padri wako, lakini huwezi ukamuonga Mungu. Magonjwa na vile unavyoitwa mheshimiwa, basi watu wanakuwa wanajua mheshimiwa yeye mzima sana, sisi huku chini tuna changamoto. Lakini naweza nikasema ana heri mtu wa chini kuliko walioko juu, maana magonjwa yao ni mazito, ni mazito. Maskini huku mwenzangu na mimi sisi tutaumwa malaria, tutaumwa typhoid, tutatupia panado, tutakuwa sawa, maisha yanaenda. Lakini viongozi wetu huku juu, viongozi juu huku wana magonjwa mazito sawa, wana magonjwa mazito sawa na fedha zao, sawa na uovu wao ulivyo mzito, sawa na ufisadi wao ulivyo mzito. Wana magonjwa mazito sana.
Wana magonjwa mazito na mengi yasiyotibika, pamoja na kwamba wana fedha nyingi, lakini hazijasaidia, zimesaidia tu kutuliza na kuwafanya wavutevute muda, wavutevute muda. Njia sio kuombewa. Hamuhitaji maombi. Mnachohitaji ni mtu tu atakayewaambia kwamba hiki acha, hiki hapa fanya. Fanya hiki hapa, hiki hapa acha. Kinachokuumiza wewe ni 1, 2, 3. Kinachokuumiza wewe ni machozi na dua za wananchi. Kinachokuumiza wewe ni zile ahadi za uongo ambazo umewaahidi wananchi na huku unafanya kingine. Kinachokuumiza wewe ni kuangalia maslahi yako kuliko maslahi ya watu wengi. Kinachokuumiza wewe ni kuangalia familia yako tu kuliko kuangalia familia ya nchi. Kinachokuumiza wewe ni kuangalia maslahi ya tumbo lako tu na huangalii maslahi ya watu wengine. Mnahitaji mtu wa namna hiyo. Kama Mbarikiwa ndiye ambaye alikuwa rafiki sahihi, lakini hao wengine wote wanafiki, wengine wote hawa waongo, waongo. Watakwambia toa na sadaka hii, alimada tu apate kibali machoni pako, lakini ndani anakuwa anajua tu kabisa, mimi mwenyewe hapa naganga ganga njaa. Ndani anakuwa anajua kabisa kwamba anakudanganya. Ndani anakuwa anajua tu kabisa hiki alichokushauri ni cha uongo. Ndani anakuwa anajua tu kabisa kwamba alichokushauri kinakufanya ukaangamia.